Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya DMENDTV. Tufahamu kuhusiana na kilimo cha maembe, kilimo ambacho ni faida kubwa kwa mkulima ambaye atajitoa na kuamua kuwekeza katika upande huu wa kilimo hichi cha maembe, kwa sababu maembe ni moja kati ya tunda ambalo huwa linatumika mara nyingi sana, lakini pia ni maarufu kwa sababu mtu hata kama asipotumia embe kama tunda, basi anaweza akakutana nalo katika juisi ama tunasema katika bidhaa ambazo ni za kusindikwa, yani juisi. Tukiangazia upande wa soko, maembe yanafanya vizuri sana, lakini pia kila siku yamekuwa na uhitaji mkubwa, lakini inategemea na maeneo ambayo muhusika anaweza akaanzisha biashara hii ya kuuza maembe ama usafirishaji wa maembe. Kuna baadhi ya maeneo ambayo maembe ni bei nzuri sana, unakuta embe moja shilingi 500 au embe moja shilingi 1000, na hii ni kwa sababu ya upatikanaji, lakini pia na masuala mazima ya uhadimu wake kwa kipindi fulani. Maembe unaweza ukawa unavuna kwa kipindi cha miezi yote endapo utajaribu kuweza kutofautisha upandaji wa mbegu zako shambani. Yani kitaalam tunasema unapokuwa umepanda embe la awali, basi utatofautisha na embe ambalo utalipanda tena, ili kuhakikisha unapishanisha kidogo muda wa maembe haya kuweza kuzalishwa, lakini pia kuweza kuvuna na kuingiza sokoni. Kwa hiyo inatakiwa uwekeze katika kilimo hichi kwa upande ule wa biashara, lakini pia inasaidia sana. Pia uzuri wa maembe ni kwamba yanaweza kuuzika yakiwa yameiva ama yakiwa mabichi, na biashara ya maembe yakiwa mabichi inafahamika sana, haswa pale ambapo hutumiwa zaidi na chumvi na pilipili, na ni biashara maarufu sana nchini kote Tanzania, lakini pia hata nje ya nchi. Hivyo kwa asilimia kubwa bei huwa inapangwa na mtu ambaye anakuwa amevuna ama mwenye zao hili la embe. Ndio maana unakuta mara nyingi bei zinatofautiana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa nchi yetu ya Tanzania, basi mikoa ambayo inaongoza kulima maembe kwa wingi kuna Mwanza, Tabora, Pwani, Mtwara, Tanga, Morogoro, Mbeya, Manyara, Kilimanjaro na Babati. Hii ni mikoa ambayo inaongoza kwa hapa Tanzania kuweza kulima maembe kwa wingi, na maembe yanapatikana kwa wingi katika mikoa hii, lakini pia biashara ya maembe inakuwa ikiendelea kama kawaida. Mfano kama huu mwezi wa 10 kwa mkoa wa Mwanza, basi maembe huku yamekwisha kuanza, hivyo watu wanajiandaa na katika hatua ya mwisho kuweza kuvuna na kuyaingiza sokoni. Kwa hiyo huku Mwanza ndiyo msimu ambao maembe awamu ya pili basi yanaanza kuvunwa, ama tunasema tayari yanaelekea hatua za mwisho mwisho kuweza kuvunwa. Tuweze kuangalia hali ya hewa pamoja na udongo ambao unastahimili kilimo hichi cha maembe kwa wingi, ama tunasema kwa ukubwa. Tukianzia na kiwango cha mvua, mvua ambazo zinatakiwa ni zile mvua ambazo zinakuwa ni za muda mrefu, ama tunasema za kipindi kirefu, ama kama sivyo basi mazingira ama maeneo hayo basi yawe na unyevunyevu wa kutosha, ama tunasema ardhi iwe na uwezo wa kutunza maji maji ama unyevu kwa muda mrefu. Hii itasaidia sana kuweza kufanya zao letu liweze kupata urahisi wa kuweza kustahimili hali ya hewa pamoja na mazingira kiujumla, lakini pia hata maeneo yale ambapo kunakuwa na mvua ambazo zinakuwa ni endelevu, basi nayo ni maeneo ambayo yanakuwa ni mazuri kuweza kufanya kilimo hichi cha maembe. Lakini pia mvua inayotakiwa ni kuanzia ujazo wa mililita 1000 kwenda juu. Hiyo inakuwa inafaa vizuri kabisa kwa kilimo hichi cha maembe. Lakini joto ni joto lile la centigrade 25 hadi 46. Hivyo unashauriwa uweze kuanza kilimo cha maembe katika nyuzi joto 25 hadi 46. Ni kiwango ambacho maembe basi huwa yanastahimili kwa kiasi kikubwa hadi kufikia hatua ya kukomaa. Tukija kwenye swala zima la udongo, basi udongo unaotakiwa kufanyiwa kilimo hichi cha maembe basi ni pH 5.5 hadi pH 7.5. pH hichi ni kiwango cha asidi ya udongo pamoja na alkali ya udongo ambayo kwa mara nyingi huwa inatusaidia sana kuweza kujua ya kwamba zao lipi linaweza likastahimili aina fulani ya udongo, ama udongo huo unaweza ukawa ni rafiki na kilimo cha zao la aina gani. Tukija kwenye upande wa maandalizi, Tukija kwenye upande wa maandalizi ya shamba, basi hakikisha kwamba shamba lako unalilima kwa mfumo ambao unakuwa ni wa matuta, na hii ni katika ile hatua ya awali kabisa, yani tunasema hatua ya mwanzo, na inatakiwa uweze kulima mfumo huu wa matuta, lakini pia iwe ni kipindi ambacho mvua zinanyesha, inaweza ikawa ni kwa kiasi ama kwa wingi kidogo, ili tuweze kutumia mvua hizo kupandia na pia tusipate wakati mgumu katika swala zima la kunyeshea zao letu la maembe, ama tunasema kumwagilia maji katika hatua zile za awali kabisa. Kwa hiyo miche yetu tutaiandalia mazingira yale ya matuta ili kuweza kuzuia tatizo la maji kujaa sana shambani, ama tunasema maji kuweza kuharibu miche yetu. Kwa hiyo inatakiwa tutumie hatua ya awali kabisa ya matuta, na hii ni katika hali ya kuweza kuya control maji yasizidi sana shambani, ama tunasema yasije yakaharibu miche yetu. Lakini kama itakuwa inatumika ni mbegu ya kawaida, ina maana mbegu ambayo imetokana na embe lenyewe au kwa lugha nyingine inajulikana kama kokwa, basi itatakiwa tuanze na hatua ya awali ya kutumia kilimo kile cha kawaida, lakini inatakiwa kuhakikishia ya kwamba udongo ambao upo basi uwe ni tifutifu ambao hautwamishi maji, ama tunasema hautunzi maji mengi sana, ili kuweza kuzuia kuharibika kwa mbegu yetu ambayo tunakuwa tumeiweka chini ya ardhi. Wakati huo tunasubiri ije imee na kuanza kutoa miche ambayo ndiyo miti ya maembe yenyewe. Baada basi ya kuandaa shamba lako vizuri na kuhakikisha pia mazingira ya usafi yako vizuri na kuhakikisha kwamba umeondoa takataka zote ambazo pengine zinaweza zikaleta madhara kwa mbegu yetu ama kwa miche yetu, basi moja kwa moja tutakuja kuangalia swala zima la mbolea. Mbolea ambayo itahitajika kutumika ni samadi ambayo inatokana na wanyama, lakini pia na mbolea ile ambayo inatokana na mimea ambayo inakuwa imeoza, ama tunasema mimea asili ambayo inakuwa imeoza, kwa nia na lengo la kuhakikisha udongo wetu unakuwa na mbolea ambayo itatusaidia kuwezesha mmea wetu ama kuwezesha zao letu kujipatia chakula ama kujitengenezea chakula. Baada ya hapo inatakiwa ufanye maandalizi ya mbegu. Na mara nyingi maandalizi ya mbegu basi inatakiwa kama utakuwa unatumia mbegu ya maembe ile ya kawaida kabisa ambayo ni kokwa ama tunasema nunda ya katikati, basi moja kwa moja hakikisha umeikausha kidogo tu ndani ya siku 4, kuhakikisha lile gamba lake la nje limekauka vizuri, lakini usianike katika mazingira ya jua kali sana. Anika katika maeneo ambayo kunakuwa na kakivuli ka wastani, ama tunasema jua linakuwa linapiga lakini kidogo sana, ili tuweze kupata wepesi wa kutoidhuru ile mbegu ya kiini cha ndani kabisa na kuweza kustawi kiurahisi ama kupata urahisi katika kuota pindi ambapo tunapeleka mbegu yetu shambani ama tunapoenda kuifukia shambani. Lakini pia kama unatumia miche, basi hakikisha miche yako baada ya kuiandaa na kuihamisha kutoka sehemu ambayo unakuwa umenunua, basi hakikisha haikai zaidi ya wiki moja, kwa sababu kuna hali ya hewa ambayo huwa inakuwa na utofauti, ama tunasema miche pindi ambapo inakuwa imepandwa katika sehemu fulani, inapokuja kuhamishwa, basi kama itakuwa haijapelekwa moja kwa moja kwenye udongo, basi kunakuwa na shida kidogo. Mara nyingi miche ile huwa inashtukia hali ya hewa na pengine inaweza ikakauka ama ikasinyaa ghafla, na hii ni kwa sababu imehamishwa katika mazingira ambayo pengine kulikuwa na hali ya hewa ambayo imekwisha zoeleka. Lakini pindi ambapo utaruhusu mche wako kuweza kuupanda shambani, basi moja kwa moja udongo ule utajichanganya na utaanza kutengeneza virutubisho ambavyo vitaendana na hali ya hewa ambayo umekwenda kupanda mche wako. Kwa hiyo inatakiwa kuzingatia hili, kitaalamu inashauriwa hivyo. Ndio maana mara nyingi miche ya maembe pindi ambapo unakuta labda kama umeota sehemu ukajaribu kwenda kuuhamisha, labda uchimbie sehemu nyingine, unakuta unakauka ama unaoza moja kwa moja, na hii ni kwa sababu ya mabadiliko hayo ambayo huwa yanajitokeza, kwa sababu mche unavyokuwa ukiendelea kustawi, basi moja kwa moja kuna mabadiliko ambayo huwa yanajitokeza katika mazingira ya hali ya hewa. Kwa hiyo inatakiwa kuwa makini. Pia ni vizuri kama utakuwa umenunua sehemu ambayo labda panahusika zaidi na masuala ya kilimo cha matunda matunda ama na vitu tofauti, ni vizuri ukaweza kuuliza uimara ama ustahimilifu wa mbegu ambayo unakuwa umeichukua ama mche ambao unakuwa umeuchukua, ili kuweza kupata urahisi wa wewe kwenda kupanda shambani ama Ni vitu gani utavifanya ili kuweza kuzuia mbegu hiyo kutoathirika kutokana na hali ya hewa ambayo ipo, kwa sababu kuna nyingine zinahitaji uweze kuchimba udongo wa eneo fulani, unautoa kwanza, alafu kisha unachukua udongo ambao utakuwa umepatiwa utakaoendana na mazingira ya ule mche. Kwa hiyo kuna udongo ambao unakuwa ni wa kupandia, huu tunasema unakuwa ni ule udongo maalum ambao utapewa pamoja na mche ili ukapandie katika eneo lingine. Ndo baada ya muda fulani, baada ya mche kukomaa komaa kidogo, utakuwa umezoea ile hali ya hewa ya mazingira yale. Kwa hiyo inatakiwa kuwa makini katika hili ili usije ukaingia hasara, kwa kuwa unakuwa umechukua mche ambao unahitaji uangalizi ama tunasema umakini wa hali ya juu katika swala zima la kuzoea hali ya hewa fulani, lakini pia na aina fulani ya udongo. Baada ya kuhakikisha masuala mazima ya mbegu yamekaa vizuri, basi tunakwenda kwenye swala zima la upandaji. Kwenye kupanda, inatakiwa uweze kuandaa mashimo ambayo yanakuwa na urefu wa inchi 5, na hii ni katika hali ya kupandia mbegu ambayo inakuwa imetokana na embe ama tunasema ni kokwa ama wengine wanasema nunda. Kwa hiyo utaandaa mashimo hayo, lakini kwa kuachia nafasi ya futi 9 hadi 11 kutoka mche mmoja hadi mwingine, ili kuweza kuruhusu pindi ambapo maembe yetu yatakomaa na kuwa makubwa ama kuwa mti ambao utakuwa ni mkubwa tayari unaweza ukazaa maembe na ukatanuka, basi moja kwa moja usiweze kukaribiana na mti mwingine, kwa sababu kunaweza kukajitokeza changamoto ya mti mmoja kuathirika labda na ugonjwa fulani ama kuathirika na wadudu fulani pindi ambapo utakuwa umebananisha sana na ukaweza kutanuka na kukua na ukagusana na mti mwingine, basi moja kwa moja mti mmoja ukipata changamoto ama tunasema ukipata madhara, basi na mwingine unaweza ukaathirika. Kwa hiyo unaweza ukajikuta badala ya kupata faida ukawa umekula hasara mara mbili. Kwa hiyo inatakiwa kuweza kutenganisha futi hizi 9 hadi 11 kutoka mche mmoja hadi mwingine. Ina maana katika shimo moja kwenda shimo lingine, basi unaruka futi 9 hadi 11 ili kuzuia swala hili la miche hii pindi ambapo inakuwa imekuwa na kukomaa isiweze kugusana, lakini pia tusiipatie nafasi ya kuambukizana magonjwa pindi ambapo yanakuwa yamejitokeza ama pindi ambapo kunakuwa na ushambulizi wa wadudu wa aina fulani ambao pengine wanaweza wakaathiri mti mmoja ambao unakuwa ni dhaifu kiafya ama tunasema unakuwa umedorora kidogo. Lakini kwa upande wa mche basi utapima inchi 3 ndipo utaweza kufukia chini mche wako, kwa sababu ukipima urefu zaidi ni kwamba unaweza ukakuta umefunika sana lile shina ambalo linatakiwa liweze kubaki kwa nje kidogo ili kuruhusu mche huu kuweza kupumua. Hivyo utakuwa umeuathiri moja kwa moja kuweza kupatwa matatizo na pengine hata kuliwa na wadudu, kwa sababu unakuwa umeuteremsha mche chini sana. Kwa hiyo hakikisha unaupatia nafasi ya kutosha katika shina, lakini pia eneo la mizizi ndilo linalotakiwa liweze kwenda chini zaidi, huku eneo la shina basi liwe juu, lijitokeze kwa juu vizuri. Tukija kwenye swala zima la palizi, basi hakikisha palizi inafanyika mapema kabisa katika hatua za awali, pindi ambapo tunapokuwa tumepanda miche yetu ama tunapokuwa tumepanda mbegu zetu, tunapoona kuna dalili yoyote ya kujitokeza kwa majani au aina fulani ya magugu, basi ni kuhakikisha ya kwamba yanawahi kutolewa, kwa sababu ukiacha ni kwamba yatazonga miche yetu ama tunasema yatazonga maotea yetu, mwisho wa siku yatashindwa kustawi vizuri ama kwa haraka na kujikuta tukiathiri miche yetu ama mbegu zetu ambazo zinakuwa zimekwisha anza kuota, na pengine labda majani hayo yanaweza yakaambatana na aina fulani ya ugonjwa, moja kwa moja ikaweza kuathiri moja ya miche yetu ama moja ya mbegu zetu ambazo tunakuwa tumezipanda shambani zinazoanza kuota. Kwa hiyo ili kuzuia magonjwa basi ni kuhakikisha kwamba pia hakuna nafasi ya kuwepo kwa majani ambayo yanaweza pia yakaathiri mbegu zetu ama tunasema miche yetu. Basi kipengele ambacho kinafata ni cha uvunaji na maembe. Basi baada ya kupanda huchukua takribani miaka 4, 5 hadi 6, wakati mwingine kama itakuwa imechelewa sana kuweza kufanya uvunaji.
Wa maembe tunasema hili ni zao la kwanza baada ya mti kukomaa na kukua vizuri na kuanza kuzalisha maembe. Kisha baada ya hapo basi inakuwa ni hatua ya kila mwaka, kunakuwa na misimu miwili ama msimu mmoja wa kuweza kupata maembe. Inategemea na aina ya mbegu ambayo unakuwa umeichukua ama mbegu ambayo unakuwa umeipata. Kama utakuwa umepata ile ya kisasa, basi inachukua misimu hadi miwili kwa mwaka kuweza kupata maembe. Hii inamaanisha kuanzia labda mwezi wa 10 pamoja na mwezi wa kwanza unakuwa unavuna maembe, lakini pia inategemea na aina ya mbegu. Kuna mbegu nyingine zinachukua msimu mmoja tu kuweza kustawisha mavuno, lakini pia inategemea na matunzo ambayo utakuwa mwenyewe umeamua kutunza miti yako hii ya maembe ili uweze kupata aina fulani ya matokeo kwa msimu fulani. Kwa hiyo wakati wa uvunaji basi kuna vitu ambavyo inatakiwa viandaliwe ama tunasema ni vifaa muhimu. Hapa inatakiwa uweze kuandaa gunia maalum ambalo linakuwa ni ile la katani kwa ajili ya kuweza kutunzia maembe ama tunasema kuwekea maembe na kusafirishia. Lakini inategemea na wewe umepata kiasi gani cha mazao. Kama yatakuwa ni mengi basi andaa magunia mengi ya kutosha. Lakini pia unaweza ukaandaa vikapu. Vikapu hivi ni kwa ajili ya kukusanyia pindi ambapo tunakuwa tukiangua maembe haya kutoka mtini. Pia inatakiwa iandaliwe ngazi kwa ajili ya kuweza kupandia kwenda kuangulia maembe, lakini katika hali ya kurahisisha kazi. Ingawa zipo mbegu nyingine ambazo zinakuwa ni fupi, mtu basi hauhangaiki kupanda kwa ngazi, unachuma huku ukiwa tu umesimama, yani unachuma kiurahisi, unachukua tu kwa mkono na kuweka katika sehemu ambayo inatakiwa, kwa sababu zinakuwa ni mbegu ambazo hazirefuki sana ama tunasema haziendi juu sana. Lakini pia inatakiwa kuwepo na chombo cha kusafirishia, inaweza ikawa ni gari, inaweza ikawa ni pikipiki, baiskeli ama kitu chochote ambacho kinaweza ama kinafaa kutumika kuweza kusafirishia basi zao letu liweze kufika hadi sokoni ama tunasema liweze kufika hadi sehemu ambayo itakuwa inatunza haya mazao yetu, ama licha ya hivyo moja kwa moja hadi mpaka sokoni pindi ambapo soko linakuwa limepatikana ama tunasema ni la uhakika. Lakini pia hakikisha maembe haya wakati wa kuangua ama wakati wa kuvuna basi unachuma vizuri, lakini pia achia kakikonyo kidogo ama tunasema achia kakijiti kidogo ili uweze kuzuia athari ambazo zinaweza zikatokana na kidonda ambacho kimetokana na kung'oa kile kijiti sana, kwa sababu wapo wadudu ama bakteria wanaoweza kuwakaathiri pindi ambapo kunakuwa na kidonda kikubwa katika embe na likaweza kuoza mapema ama likaharibika mapema kabla hata halijaweza kupelekwa sokoni. Lakini tukija kwenye swala zima la kutunza maembe pindi ambapo unakuwa umeyavuna, basi hakikisha kwamba unatunza katika kichanja maalum ambacho utakuwa umekitengeneza. Kichanja hicho kinaweza kisiwe kirefu sana, kinaweza kikawa kama tu kitanda cha kawaida cha kulalia, lakini chenye ukubwa wa kutosha. Kichanja hichi utakiwekea majani, ama kama sio kichanja basi kama ni chini ndani, hakikisha unatanguliza majani ambayo yanakuwa ni makavu ili kuzuia maembe yetu kugusana moja kwa moja na ardhi ama kugusana moja kwa moja na sakafu, kwa sababu ikiwa ni hivyo yatawahi kuharibika ama tunasema yatapata kunyauka na kusinyaa kwa sababu yamegusana na mazingira ambayo sio rafiki na wala sio ya kuendana. Kwa hiyo inatakiwa kuwe na mazingira ya majani ambayo yanakuwa ni makavu na usitumie mabichi. Ukitumia mabichi yatatengeneza mazingira ya wadudu ambao mwisho wa siku wataathiri zao letu ambalo tunakuwa tumelivuna. Kwa hiyo ukitumia majani makavu kutandika chini kwanza, yanatakiwa yawe kwa wingi kiasi, ili pia maembe yetu yasiweze kuumizana ama tunasema kubonyea bonyea pindi ambapo tunakuwa tumeyatunza ama kuumia. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuandaa mazingira ambayo yatakuwa ni rafiki kidogo ili tuweze kutunza zao letu kwa muda mrefu. Na mara nyingi kwenye mazingira ya namna hii zao letu huwa linachukua wiki 1 hadi 2, endapo kama store hiyo itakuwa haina joto kali sana ama tunasema inakuwa na joto lile la chini kidogo. Ila pia kunakuwa hakuna ulazima wa kuweza kuvuna maembe mengi sana, kwa sababu ni vizuri yakawa yanatoka mtini yakiwa fresh moja kwa moja yanapelekwa hadi sokoni, na hii ni kwa sababu ya kuzuia mzigo kuweza kukaa sana ndani ama tunasema kukaa nao sana alafu ukawahi kuharibika. Lakini pia inatakiwa uweze kukumbuka swala moja, Kilimo hichi inatakiwa uweze kukifanya katika mazingira yale ambayo yanakuwa hayana wanyama waharibifu, ama tunasema wanyama ambao wanaweza wakashambulia zao hili na kuliathiri pindi ambapo linakuwa shambani, mfano kama vile kuwepo kwa nyani ama komba na wanyama wengine ambao watatumia zao hili kama chakula chao cha msimu fulani. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuhakikisha kwamba maeneo ambayo utachagua kuanzishia zao hili ni maeneo ambayo yanakuwa yako huru, hayana usumbufu wa wanyama fulani ambao wanaweza wakaathiri zao letu pindi ambapo linakuwepo shambani. Nikushukuru sana, niseme asante. Tuweze kukutana katika kipindi kingine cha kilimo na ufugaji. Tutaelezana mambo mengi, lakini pia tutajuzana mambo mengi. Kikubwa subscribe, share, like, comment, tuweze kukutana tena na endelea kuwa nasi.